Ndugu yangu, nilivyoona simu yako tu kasema hapana, huyu ni ndugu yangu. Mtu anapokuita hata kama ni usiku, ujue kuna jambo baya au zuri, na ndio maana nikaona nifike kwa wakati. Haya, niambie ndugu yangu, kuna jambo gani?
Bwana, lile swala letu nishalikamilisha.
We waniambia?
Nimempata mtu sahihi atakayeweza kukamilisha mpango wetu.
We bwana we, eh?
Kweli?
Acha masiara bwana.
Ndio maana nikakuita.
Ah, basi kumbe wito wako bwana ni wito mwema bwana.
Na tena sitaji kupoteza muda ili upate uhakika zaidi. Picha yake hii hapa.
Hebu lete nimuone.
Kwa sifa alizokuwa nazo, yani ninaweza kusema tumechagua karata sahihi kabisa.
Safi. Huyu bwana binti nimemuona. Kwa namna alivyo inawezekana akatufaa kweli, lakini sasa naomba unikutanishe naye ili nimuone face to face.
Ulijiona we ni mjanja tena ukanitukana mbele ya mtoto mchanga, haitoshi ukaniita mwanga. Si ulinipa laana ukanitukana, ona sasa imekurudia. Mtoto ulosema so wako wewe, sambona hautaki aoe. Kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi.
Kiukweli Mwenyezi Mungu ameumba hii dunia na vitu vingi vizuri. Tukiangalia miti kama hivi ambayo inatupatia sisi afya, hewa nzuri kabisa. Ila mimi kwangu hivi vitu vyote hivi havikunivutia, ila kitu kimoja tu ndio ambacho mimi kimenivutia mpaka sasa.
Kitu gani hicho?
Kitu chenyewe ni wewe mpenzi wangu.
Kweli?
Yeah.
Sawa. Ila leo na mimi nimekuletea surprise.
Surprise?
Ndio surprise.
Surprise gani tena?
Nyosha mkono wako.
Nyosha mkono huu hapa.
Surprise.
Wow.
Aya. Aya. Umeipenda?
Nimeipenda.
Unajua kwa nini nimekununulia hii zawadi ya saa?
Hapana, sifahamu.
Nataka niwe muda kwako. Kama hii saa ilivyokuwa ni ya thamani, basi nataka na mimi niwe ya thamani kwako. Kila sekunde, kila muda, pindi nitakapokuwa ndani ya ndoa, nataka niwe kama muda kwako. Utakapokuwa kazini, ujue huu muda wa kurudi nyumbani kwa mke wangu. Nataka niwe kama hii saa. Kila sekunde, dakika hiyo nanifikiria mimi tu.
Sawa, na kuahidi nitakuwa kama hii saa, kama unavyotaka, na pia nitauzingatia sana muda. Na chengine, popote utakapokuwa nitakuwa kama upepo, nitakuwa nakupuliza tu.
Nakupenda sana.
Mzee Msizilo.
Naam.
Hichi ndio kile kifaa chenyewe.
Nakiona. Nakiona yuko vizuri.
Linda.
Ndio.
Huyu ndiye bosi.
Oh, boss kubwa.
Nimefurahi kukuona. Nafikiri ulishaambiwa kila kitu na ndugu yangu.
Ndio.
Sasa ninachokitaka mimi, nataka hili jambo ulikamilishe kabla ya miezi miwili.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Yaani mimi kwa ajili ya hela nitafanya chochote. Na hata wewe naweza nikakuachanisha kwenye ndoa.
We I say.
Nilikuambia na kupeleka kwenye sehemu sahihi.
Huyu bwana mtundu sana kweli, kazi anaiweza huyu. Mtu mwenyewe unayetakiwa kumfuatilia huyu.
Huyu si ndo mtu ambaye nilikuwa nikimtafuta? Asante Mungu, hatimaye nimempata.
Sawa, nadhani utakuwa umenielewa. Sasa nitakupa details zote za kwake, namna gani uende, namna gani umfuatilie. Sawa? Nimemwona mzuri, kazi ianze.
Okay, sawa. Rinda, jukumu lako sasa linaenda kufanikisha.
Ndio. Hiyo ndio shaka.
Basi haya, si tukutakie kazi njema. Haya kaka, ndio zetu.
Ubora kazi yako ni mafanikio kwetu.
Na nyewe pia.
Shikamoo.
Marhaba. Rema. Emswiri. Mbona unanisalimia alafu unapita tu?
Amna, kuna nawahi tu.
Unawahi. Ah. Sasa hebu nakuomba kuanzia leo usiniamkie shikamoo. Mimi sipendi.
Kwa nini angalikuwa wewe umenipita sana kiumri na haki ya kukuamkia?
Wewe ukiniona tu niambie habari yako au mambo, lakini mambo ya shikamoo shikamoo haya mimi siyapendi. Tafadhali naomba usirudie tena hicho kitendo. Sio, umenielewa?
Sawa.
Wewe unasema ni mdogo kwa sababu mimi uniamkia, lakini sio mdogo. Wewe mimi ni mkubwa mwenzangu, kwa sababu sasa hivi kwa umri uko nao wewe hapo una uwezo wa kuolewa na jibaba ambalo lina umri mrefu mkubwa kuliko mimi. Sasa nahisi tu kama tuko sawa sawa tu, yaani hatuna tofauti. Kwa hiyo pia toa hiyo neno kwamba eti mimi ni mkubwa ndio maana naamkia. Tuko sawa kwa sababu ni mwanamke. Umesema unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea dukani.
Ah, basi sasa fanya hivi. Nipatie namba yako ya simu. Kuna mambo tunataka tuzungumze kidogo.
Hapana, sina simu wala namba ya simu.
Ah ah. Rehema, nishakwambia usinidanganye. Wewe sema tu sitaki, ila mimi najua fikra simu ninayo. Sawa? Wewe nipatie namba simu. Au niambie tu kwamba bwana sitaki, kuliko kuniambia kwamba huna simu alafu simu unayo. Niambie tu hutaki. Mimi niandikie namba yako bwana, acha utoto. Niandikie namba yako. Andika. Alafu kuna mambo mazuri tutazungumza, sawa? Sasa unasikia Rema? Nachokuomba kitu kimoja. Naomba mtu yoyote usimwambie dada yako Fatuma wala usimwambie rafiki yangu Hafizi kwamba nimechukua namba yako ya simu ama tunawasiliana. Sawa?
Yaani shoga yangu, nakumbuka kuna kipindi nilikuambiaga kuhusu story ya yule mwanaume ninayempenda.
Naikumbuka vizuri ile siku.
Sasa muda wowote, saa yoyote nitakutana naye.
Usiniambie. Hivi imekuwaje kuwaje mpaka imefikia huko kutaka kuonana naye?
Yaani ni majamaa wawili tu walikuja hapa kuja kuna kufanya biashara. Kumbe huyo kijana wanajuana naye. Yaani nakwambia nimeshukuru mimi. Yaani sone tu ndoto yangu itatimia nilikopo namuomba Mungu.
Ama kweli Mungu hamtupi mja wake. Yale matamanio yako leo yametimia.
Ndio hivyo Maya.
Kama ndio hicho ulichoniitia, basi mimi ngoja nikamalizie zile kazi ambazo nimeziacha kule nyumbani.
Leo nataka nikutoe out leo.
Usiniambie wewe.
Ndio hivyo, yani nilipokuwa na furaha. Hey, usijali tu, wewe nenda kafanya kazi zako tu.
Sikiliza kwa umakini. Wewe unajifanya unajua vita. Wewe unaweza vita. Sasa leo nakuhamisha dunia na kupeleka ahera. Kufa. Kufa.
Kama unataka vita, tupambane, usinikabe.
Unasemaje? Unasemaje? Mimi nakuhamisha fukuoni kama mwanangu hata.
Kwani nimeota hii ndoto? Mwanangu, huenda mwanangu Hafidhi yuko kwenye matatizo. Mungu, msimamie mwanangu.
Boda boda, samahani mara moja, samahani mara moja. Samahani. Kaka, mambo?
Safi.
Unanikumbuka?
Hapana. Kwani tushakutana sehemu?
Mimi Linda.
Linda?
Ndio, ulinisaidia kipindi kile nilikuwa nimelala kibarazani, ukanipa hela kwenda nyumbani.
Umebadilika. Yaani umekuwa mzuri tofauti na mwanzo.
Asante. Subiri mara moja. Boda. Asante. Nauli yako hii hapa. Aya, kwani? Jamani ni muda mrefu lakini.
Haya, vipi huku nako?
Nilikuwa natafuta chumba hapo, nikakuona ndo nikaamua nikufuate.
Vipi, umefanikiwa kupata hicho chumba?
Ndio nimepata. Ila kwani wewe unaelekea wapi?
Mimi naelekea hapo nyumbani mara moja.
Basi tunaweza tukapiga story mbili tatu.
Sawa, haina shida.
Jamani, ila hujui mimi nimefurahi sana kukutana na wewe leo. Ni muda mrefu nilikuwa natamani nikupe yani hata shukrani kwako kwa yale ulionisaidia mpaka leo kufikia hapa.
Usijali, sisi ni binadamu. Binadamu sisi tunatakiwa tusaidiane.
Ni kweli.
Kwenye matatizo tunatakiwa tusaidiane.
Ah, Hafizi.
Vipi ndugu yangu?
Safi vipi?
Safi.
Mzima.
Nashukuru Mungu.
Dada mambo?
Poa.
Bwana, hii pisi ya wapi ndugu yangu? Mbona ya kwenda ni shemeji?
Hamna bwana, sio shemeji yako huyu, mimi ni best yangu tu.
Eh?
Kweli kabisa.
Mbona nimeishi na wewe miaka mingi sijawahi kuona naye huyu hata urafiki.
Huyu ni mgeni na anataka kuhamia hapa mtaani kwetu hapa. Nataka ishi hapa mtaani.
Bwana dada, kwanza samahani.
Bila samahani.
Kwa majina mimi naitwa Hussein Ali Eda. Ingawa watu wengi wananiita kwamba Dr. Love Khan King Chocolate for Lady. Yaani wanawake wote mimi ndo king wao. Si dadangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Linda.
Oh, Linda. Kwa leo unastahili kulindwa. Kwa karibu sana. Amesema ndo anataka kuhamia hapa hapa.
Mimi nataka kuhamia hapa mtaani.
Nyumba gani umehamia?
Ni mitaa tu ya hapo kati, ila huyo mama nimesahau jina lake.
Je, dalali ambaye alikupeleka kwenye hiyo nyumba jina lake?
Hapana, nimemsahau pia.
Basi ukilikumbuka utaniambia, kwa sababu mimi mwenyewe pia hizo kazi zangu pia mwenyewe. Si unanijua ndugu yangu?
Bwana, huyu ndo kazi zake, huyu mtoto wa Mission Town anaita.
Ila mwanangu wa pisi kishenzi mwanangu. Niweke kaka.
Haya bwana ndugu yangu.
Eh?
Basi, haina shida ndugu yangu.
Sawa. Hapo basi.
Hapo. Basi mimi maana naelekea zangu hivi nyumbani mara moja.
Ah. Sawa sawa.
Linda. Mpango wa kwanza ushaukamilisha. Safi sana. Safi sana. Sasa nisikilize vizuri.
Anza mpango wa pili sasa hivi. Mimi naenda ndani nitakukamilisha. Linda, unanisikia? Anza sasa hivi, sasa hivi sio baadaye. Sasa hivi ninavyoongea anza mpango wa pili, mimi naingia ndani nitakukamilisha. Haya. Mwanangu Fatuma.
Naam baba.
Mbona umeacha TV peke yake inazungumza nayo huko huko? Vipi, kuna tatizo?
Hamna tatizo baba.
Ah, sawa. Haya, acha nikuache. Lakini hivi huyu mwenzako amekupigia simu leo?
Hamna, tangu nilivyoongea naye mchana mpaka dakika hii hajanipigia tena.
He? Tangu mchana mpaka saizi hamjaongea?
Ndiyo baba.
Kwa maana hajakupigia? Mbona kama sio kawaida yake? Ha? Hivi mwanangu, huoni kabisa kwamba hapo kuna kamchezo kanachezeka? Inawezekanaje mtu mnayependana, mtu ambaye mnapigiana simu siku zote, kila mara mnapigiana simu tangu asubuhi mpaka saa hizi hajakupigia simu? Huoni kwamba kuna walakini hapo mwanangu? Hebu mpigie simu. Hata mimi baba yako pia nina hamu kidogo ya kuongea na mke wangu, nimemmisi sana.
Sawa baba.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Anatumika.
Sawa, inawezekana ni mtandao. Hebu mpigie tena.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Bado anatumika.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hapa kazi ipo. Hebu njoo mwanangu. Nisikize mwanangu, nikwambie. Wanaume wana changamoto nyingi sana. Hata mimi baba yako pia nimepitia changamoto nyingi sana. Kwa sababu haiwezekani mtu ambaye mnapigiana simu kila dakika, kila wakati, tangu mchana mpaka saa hizi mtu hajakutafuta. Kweli? Wewe huoni kama kuna walakini hapo mwanangu?
Hamna baba. Hafizi ana tabia hizo. Labda itakuwa tu ni dharura.
Sasa hizo dharura mwanangu, dharura za vipi ambazo mtu hakutafuti? Mimi ninachokijua baba yako, mtu akiwa na dharura anampigia mpenzi wake simu, anamwambia bwana, mimi naenda Kongo, naenda Dar es Salaam, naenda Rwanda, naenda sijui wapi, si ndio? Si watu wanawasiliana, si eti mwanangu? Sasa inawezekana vipi tangu mchana mpaka saa hizi mtu akupigie simu? Wewe huoni kwamba hilo ni tatizo? Huoni kama hapo kuna kama kuzungukwa fulani hivi? Wewe huoni hicho kitu?
Hafizi hawezi. Labda atakuwa tu alikuwa na dharura, hawezi. Sijui lakini.
Sasa mwanangu, nisikize nikwambie, Mungu akipenda tukiamka asubuhi salama, nenda kamwangalie mwenzako, ila usimpigie simu. Mimi nitakwambia kitu gani cha kufanya, sawa? Nikutakia usiku mwema mama.
Nawe pia baba.
Haya.
Vipi? Mbona leo ghafla? Sijakuzoea hivi. Maana siku zote ukija nyumbani unapiga simu kwanza, afu ndo unakuja. Sasa mbona leo ghafla? Au ndo hizo surprise?
Kwani waogopa? Hapa mimi ni nyumbani. Kwa hiyo naweza kuja muda wowote saa yote. Haujapenda?
Haya, sawa, haina shida.
Habari. Afizi, nikabadilishe kwako au kwa mama? Nimeelewa.
Huoni kama hapo kuna kama kuzungukwa fulani hivi? Wewe huoni hicho kitu?
Kumbe muda wote huu wanipigisha stori, nashindwa kuingia ndani, kumbe una jambo lako.
Usinielewe vibaya. Mimi mwenyewe sielewi kile ambacho kinachotokea hapa.
Uelewi kinachoendelea eh? Ingekuwa macho hayaoni ningesema sawa, lakini nimeona kwa macho yangu. Ila haina shida, nisikuharibie muda wako. Basi kwa heri.
Fatma. Fatma. Kwani mimi ninakosa gani? Shika.
Asante. Basi naomba nishikie hii.
Ila wamewezaje kukupangisha nyumba ambayo ina tatizo la maji? Na mama mwenye nyumba ameshachukua hela yote ya kodi?
Ndio kachukua.
Sasa inawezekanaje?
Sijui, maana pia mimi sikujua kama hapo kuna tatizo la maji. Ila ningeomba tu niende ikajimwagie.
Una hapa nyuma hapo. Utachukua ndoo chooni, utakinga maji hapo kwenye bomba alafu utajimwagia maji.
Asante.
Ah, sawa. Fatma.
Oh, kisasi. Oh, kisasi. Nitalipiza kisasi. Oh, kisasi. Ukajiona mwamba, ukonyesha hata jicho la huruma, ukaniacha mwana, ukujali chozi langu nikiumia, uku na kule nikimwangaikia, nikimtafutia cha kumpatia, silaumu ngoma matamanio yangu.